Somo la leo kwa kupiga mfano miongoni mwa salafu salih, mfano wa watu ambao wameuza nafsi zao li ajili Allah tabaraka wa taala, na mfano huu umewapelekea baadhi ya ulama wa tafsir wakasema hii ndio sababu nuzuli aya. Huu mfano ambao nitawatajieni ndio sababu ya hii aya kuteremka. Lakini kauli sahihi ya wanazuoni kama vile Ibn Kathir, al-Allama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, na wanazuoni wengine wakaguzi wa elimu ya tafsir wakapinga maneno haya kwamba hii aya si kwamba ni sababu nuzul, bali inaingia katika jumla ya maana ya aya hii. Inaweza kutumika kama mfano wa wale ambao wametekeleza hii aya, shara nafsahu lillahi tabaraka wa taala. Lakini laysa anna hadhihi alqissa au hadha alhadath huwa sababu nuzuli hadhihi alaya. Hiyo ni bayana peke yake. Na kisa chenyewe ni kwamba kuna sahabi tunamjua wengi wetu kwa jina Suhaib, kwa jina mashuhuri Suhaib ar-Rumi. Jina lake aitwa Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu. Suhaib ibn Sinan ar-Rumi alinasibishwa na Warumi, lakini yeye mwenyewe si asili yake kwamba ni Mrumi, la, wala Rumiyan, Arabiyan, asli yake ni Mwarabu min qabail al-Arab Quraish. Kwa hivyo huyu Suhaib bin Sinan ar-Rumi radhiyallahu anhu aslama wa huwa fi Makkah, alisilimu akiwa mji wa Makkah katika zile siku za mwanzo mwanzo, awali alislam, hali ngumu kama mnavyojua, mambo yalikuwa ni mazito. Uislamu ulikuwa na katika hali ya unyonge mkubwa sana, kama tunavyoelewa katika sera ya Uislamu na tarikhi, kwa katika hali ya unyonge mpaka sahaba Rasulillah wanakuja kwa Mtume alayhi salatu wasallam, amwambia ya Rasulullah, alasna ala haq, ewe Mtume wa Allah, kwani sisi tuko katika haki, tuko kwenye hali hii? Wanakuja ya Rasulullah, tunateswa namna hii na kuonewa. Mtume anawatuliza, anawaambia kweni na subra, waliotangulia kabla yenu waliadhibiwa hata zaidi ya hivyo. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah. Wakasomewa hizi aya, nafsi zao zikaanza kutulia, zikapata imani, wakaongezeka na yaqeen na imani na Allah subhanahu. Suhaib ar-Rumi alisilimu wakati huo, wakati mgumu, wakati ule Bilal anaburutwa katika mchanga wa moto wa Makka akiadhibiwa, wa huwa yaqulu ahadun ahad radiyallahu anhu. Ilipokuja amri ya hijra, waumini Waislamu wakaambiwa sasa imekuja amri, mnaweza kwenda hijra ila Madina. Hijra ya pili, sio hijra ya kwanza ila al-Habasha, hijra ila Madina. Jamaa wakawa wanakwenda wanakwenda, kila mmoja anatumia njia yake ya kwenda. Maana kule kutoka kwenyewe pia kwenda hijra Madina pia ilikuwa ni balaa. Wengine wanazuiwa, wanaadhibiwa, hakuna kwenda, mnakwenda wapi? Suhaib ar-Rumi bin Sinan, Suhaib bin Sinan radhiallahu anhu ar-Rumi alipokuwa amejitayarisha kutoka, jamaa walipata habari kwamba Suhaib muhajir ila al-Madina. Basi wakaweka jamaa kikosi katika njia yake ile atakayopitia kwenda Madina. Lakini wakamwahi kabla hata hajatoka, wakamwambia ya Suhaib, sisi tumepata habari kwamba wewe unataka kwenda kwa yule jamaa yako kule Madina. Yani unakwenda Madina kwa amri ya huyo sahibi yenu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi amarahum bil hijra. Akamwambia naam, mimi nimetia nia kwenda hijra Madina. Wakamwambia Suhaib, wewe ulikuja hapa kwetu ukiwa maskini, ukaichuma hii mali yote ulionayo hii, ukawa milionea ukiwa hapa kwetu Maka. Sasa basi, kama unataka kwenda Madina, ujue sharti ni moja, hii mali yote unaiacha Maka, uende wewe peke yako na hizo nguo ulizozivaa, hakuna kitu hata kimoja utakichukua, uondoke hata na dirham moja, tutapeksheni hasa, hakuna kitu wachukua. Ma taakhudh shay'an ma'ak. Hiyo ndio sharti ya wewe kufanya hijra.
La sivyo hamna hijra, hufanyi, uendi kokote. Suhaib radhiallahu anhu ni mtu ambaye qad istaqarra al-imanu fi qalbihi, imani ishakwisha kunawiri na kukita katika moyo wake. Fadunya, ikifika marhala hiyo, dunia la tusawi indahu shay'an, dunia haina thamani yote kwake. Akamwambia, do, hili vijeni mtaka kunizuia nisifanye hijra kwa ajili ya hii mali yote nilionayo? Akamwambia, chukueni mali yote, sina haja nayo. Wa khallu sabili, mniache njia yangu niende kafanya hijra yangu niondoke. Fahajara Suhaib, Suhaib akaondoka Makka, lam ya'khudh ma'ahu shay' min mali wa kana tajiran. Ulama wa sira wanasema alikuwa tajiri mkubwa, alikuwa na mali nyingi mno pale Madina. Akaambiwa unafanya hijra, hata kitu kimoja uchukue. Fahajara ma'a thiyabihi faqat, akaondoka kada zake. Akifika mji wa Madina, sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakawa washapata habari kuhusu hii amali, hii kazi aliyoifanya Suhaib radhiallahu anhu. Wakamwambia, ewe Suhaib, tunakupa bishara kwa yale ambayo umeyafanya, tayari tumekwisha kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, haya, mmesikiaje? Madha qala nabiyyu alayhi salatu wasalam? Wanampa bishara, wanamwambia qala nabiyyu alayhi salatu wasalam, rabiha al-bay'a Suhaib, rabiha al-bay'a Suhaib. Fi riwaya rabiha al-bay' Abu Yahya au Aba Yahya. Akifika kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na yeye pia naye akamwambia maneno yale yale, rabiha al-bay', rabiha al-bay'. Kwa hivyo amepata faida na ribhi kubwa mno katika hii biashara aliyoifanya Suhaib radhiallahu anhu. Rabiha al-bay'a Suhaib. Suhaib amepata faida kubwa katika biashara yake. Bay' ma'a man? Bay' ma'a man? Ma'a Allah subhanahu. Ndio hapa baadhi ulama wa tafsiri wakasema ndio ikateremka hii aya, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah. Lakini ulama wa tafsiri kama nilivyowaambieni wanasema hadhi aya laysat fi Suhaib peke yake, bali amma fi jami'i almu'minin. Kila mu'min ambaye kadhalika anafanya hivi alivyofanya Suhaib au mfano wake. Inahitajia madha ikhwan? Inahitajia iman. Mali yote anaiacha liajli Allah subhanahu. Mali yote. Walam yusawim, wala kubageni nao kabisa. Ambaye basi niacheni jamaa angalau robo au niekeni kidogo, wala hakuna. Lam yusawim abadan, hakuna musawama, hakuna kubageni. Chukueni yote, la haja talifi. Bay' ribh adhim inda Allah subhanahu jalla fi ula. Habari hizi ikhwan, tunatakiwa sisi nasi kadhalika tuishi nazo katika maisha yetu. Muislamu lau ataambiwa kwamba hadha amrullah wa hadha amru rasulihi sallallahu alaihi wasallam, hii ni amri ya Allah na hii amri ya mtume wake. Hapa kuna mukhalafa imetokea ya amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, imepatikaniwa faida kwa mamilioni, lakini faida ile imeingia kwa njia ambayo ni muharrama, kwa njia ambayo ma ahallaha Allah, Allah hakuihalalisha. Ukaja ukasomewa aya na dalili, madha tafal? Utaingia katika biashara na Allah subhanahu, yote mali unatupa ile mbali bila kuangalia wala kufikiria huku na huku. Hakuna wakati wa kufikiria. Fi tijara ma'a Allah ma fi tafkir. Tijara ma'a nas nenda ukafikiria, kapime, kaweke plani. Lamma tijara ma'a Allah ma fi tafkir, ta'mal mubashara bila ya kupeleka mambo mbele au kufikiria. Asal Allah subhanahu an yuwaffiqana ila alkhair wa ila mardatihi wa an yarzuqana al-ikhlas fi al-qawli wal 'amal innahu sami'un mujib. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.